Haki ya kutokukamatika na maadui zako wa ulimwengu wa giza ipo ndani ya kinywa chako, na unaipata kwa kutamka maneno haya kwamba haki ya mfalme Yesu ipo ndani yangu. Haki ya mfalme Yesu iko ndani yangu. Haki ya mfalme Yesu iko ndani yangu. Ukitamka neno hili, hukumu zilizokuwa zimefanyika kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kwenye eneo la mahusiano, kwamba hautaolewa, hautapata ndoa, hayo mambo yote yanafutika. Unajua kwa nini? Kwa sababu kisheria ukitamka hivyo tayari umeshaingia katika ulimwengu wa mfalme Yesu. Na kama umeingia katika ulimwengu wa mfalme Yesu, Warumi 8:1 inasemaje? Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu tena Warumi 10:10 inazungumza, inasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo unapotamka hilo neno kwamba haki ya mfalme Yesu ipo ndani yangu, manake umeamini haki ya Yesu, kwamba Yesu ni nuru, sawasawa na Yohana 8:12 kwamba mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa hiyo unapotamka hilo neno kwamba haki ya mfalme Yesu iko ndani yangu, maana yake umeamini kwamba Yesu anayo haki, Yesu anayo haki. Kwa ukiamini kwamba Yesu anayo haki, kwamba Yesu ni nuru, aha, kumbe unakuwa wa Yesu. Na ndio maana Warumi wa Korinto wa pili 6:14 ndio inayokuja kukuharakishia kwamba kumbe kwa kuwa wewe umekuwa wa Yesu, cha nuru kinamilikiwa na Yesu na cha giza kinamilikiwa na nani? Na Shetani. Kwa hiyo ukitamka ukasema kwamba mimi haki ya mfalme Yesu iko ndani yangu, manake automatic unakuwa wa Yesu. Kwa hiyo chochote cha adui, mabaya ya adui, hukumu zao zinakuwa hazina nguvu tena kwenye maisha yako, kwa sababu cha nuru kinamilikiwa na nuru na cha giza kinamilikiwa na giza. Kwa wale wa giza wanasarenda, wananyosha mikono, kwa sababu wanakuwa wanaelewa upo kwa Yesu. Ukitamka hili neno kisheria, hakuna mtu mwingine tena, hakuna cha adui tena kinachokukamata, kwa sababu Warumi 8:33 inasema ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Kwa kimaandiko Mungu kashakuhesabia haki, kwamba ukitamka hilo neno unakuwa na haki ya Yesu ndani yako. Kwa hiyo kama Mungu ameshakuhesabia haki, je, ni mchawi gani? Ni pepo gani? Ni miungu gani? Ni madhabahu gani itakao kuweza? Kwa sababu Warumi 8:37 inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa utagundua jibu ni hapana. Kwa hilo neno kitamka kwamba haki ya mfalme Yesu iko ndani yako, hakuna ugonjwa utakuwa na walali juu yako, hakuna pepo, hakuna chochote cha giza. Haleluya! Kwa sababu Kisheria, ukitamka hilo neno, ukisema hilo neno, kila kosa ambalo unakuwa umelifanya nyuma kabla ya kutamka hilo neno linafutwa. Haleluya. Linaondolewa. Haleluya. Linatoweshwa. Haleluya. Kwa sababu Warumi 8:34 nasema kwamba hilo kosa ulilolifanya Yesu ameshakulipia pale msalabani. Kwa hiyo wao wakija kwa kigezo kwamba umefanya 1 2 3, Yesu anasimama anasema, huyu nimeshamlipia ili kosa, huyu hana hatia, ni wa kwangu, huyu tayari nililipa pale msalabani. Unaona raha iliyoje ya kutamka hili neno? Haleluya! Ni neno litakalotenga uhalali wa adui kwenye biashara zako, uhalali wa adui kwenye mahusiano yako, uhalali wa adui kwenye afya yako, uhalali wa adui kwenye moyo wako. Ndio maana ukitamka sala hii, ghafla unasikia amani, unasikia kuachiwa, unasikia uhuru ndani yako, kwa sababu ni sala ya kimafunuo ya watoto wa nuruni. Tamka sala hii siku ya leo, mahali popote unapolisikiza sauti yangu, tamka sala hii kwa imani, ukijua unachokitamka, kwa kuelewa, kwa sababu Yohana 8:32 anasema ukifahamu kweli, hiyo kweli inakuweka huru. Ufahamu, understanding, uelewa. Roho Mtakatifu akusaidie uelewe mafunuo haya kama ninavyoelewa, ndipo utakapokuwa huru kwa kuyatamka, kwa kuyatamka. Rudia pamoja nami napomalizia somo hili. Sema, haki ya mfalme Yesu iko ndani yangu. Sema, haki ya mfalme Yesu iko ndani yangu. Sema, haki ile ya mfalme Yesu iko ndani yangu. Rudia, sema, haki ya mfalme Yesu iko ndani yangu. Unajisikiaje? Haujaanza kuona tofauti? Rudia tena, sema, haki ya mfalme Yesu kwa habari ya amani ya ndoa yangu iko ndani yangu. Sema, haki ya mfalme Yesu kwa habari ya kuwa na biashara iliyostawi iko ndani yangu. Kwa sababu ukitamka hivi, hata biashara yako inaachiwa. Ukitamka hivi, watoto wako wanaachiwa, maisha yako, afya yako inaachiwa. Haki ya mfalme Yesu iwe ndani yangu. Rudia tena, sema, haki ya mfalme Yesu iwe ndani yangu. Haki ya mfalme Yesu iwe ndani yangu. Haki ya mfalme Yesu ipo ndani yangu. Haki ya mfalme Yesu ipo ndani yangu. Ipo ndani yangu. Haki, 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 haki. Haki ya mfalme Yesu iko ndani yangu. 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 Haleluya. Amen. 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 Ninakuona kwenye dimension zingine kuanzia siku ya leo. Ninakuona kwenye level nyingine kubwa. Ninakuona kwenye level ya kutokukamatika. Haleluya. Ukiona vitu vyako vinaharibika, unasimama kwa imani, unasimama kwa ujasiri, unasema wewe pepo, wewe, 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 haki ya Kristo iko ndani yangu. Una walali gani kwenye maisha yangu? Haleluya. Una walali gani kwenye biashara? Una walali gani kwenye mahusiano? Una walali gani? Ondoka haraka, toweka. Huna walali kwenye maisha yangu, huna walali kwenye mahusiano yangu, huna walali kwenye uzao wangu, huna walali kwenye tumbo langu. Haki ya Kristo iko ndani yangu. Haki ya Kristo iko ndani yangu. Haleluya, haleluya. Mafunuo haya yakupeleke kiwango kingine, yakupeleke level nyingine, yakupeleke kwenye miujiza yako, yakupeleke kwenye maajabu, yakupeleke kwenye ulimwengu wa amani na furaha, Yakupeleke kwenye ulimwengu wa ndoa, yakupeleke kwenye ulimwengu wa biashara zenye mafanikio, yakupeleke kwenye ulimwengu wa kutokukamatika. Haleluya, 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 haleluya! Oh, Mungu atukuzwe sana, Mungu ainuliwe sana. Yesu ni wa ajabu sana. Haleluya! Watoto wa Yesu, watoto wa nuru, watoto wa ufalme wa Yesu ni wa ajabu sana. Hauwi huru kwa sababu ya kufunga, kwa sababu ya kufanya mambo fulani. Never. Unakuwa huru kwa sababu ya kuamini hili neno kwamba haki ya Kristo iko ndani yangu. Haleluya, haleluya! Mapepo hayakuachii kwa sababu unatoa sadaka, kwa sababu unafanya vitu fulani. Never, never, never. Si kwa matendo ya sheria. Waefeso 3:20, Waefeso 3, Waefeso 2:8 inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Unapozungumzia equation ya kukombolewa, equation ya kuwekwa huru, equation ya kuwa huru mbali na cha adui, nguvu yako haitumiki hapo. Usipambane kufunga, usipambane kutoa sadaka. No, imani juu ya haki ya Yesu Kristo peke yake ndio itakao kuweka huru. Imani, elewa hiki kitu, imani, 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 imani kwamba haki ya mfalme Yesu iko ndani yangu. Hilo tu linatosha kwa siku ya leo. Ubarikiwe sana.